Kuja hapa kumwaibisha shetani.
Ndio.
Shetani alinipiga kiuchumi. Nilikuwa na duka langu kubwa la thamani ya milioni kama 700 hivi na 50 zikani duka.
Ndio. Duka ulikuwa la thamani milioni 750 ulikuwa nalo.
Nilikuwa nalo.
Nini kilitokea sasa?
Itokee yani mauzauza alikuwa nasema mtume.
Mauzauza niliyoyaongea haya.
Ndio yalinipata sasa.
Aha.
Zikaniishia zote hizo hela, zote zilikwisha.
Zote zilikwisha.
Nikaanza moja. Basi nilikaa kama miaka 4 hivi sina pesa kwa kweli.
Aha. Ndio.
Nimekuja kujua madhabahu hii 2025
2025.
mwezi wa 5 nikaja hapa, nilikuja kule hapa palikuwa panajengwa.
Aha.
Nilipofika siku hiyo ilikuwa haipo ibada.
Ndio.
Nikachukua maji na mafuta
Kulikuwa hakuna ibada.
nikawa nimerudi nyumbani Katavi kule.
Aha.
Nikaendelea kujiungamanisha. Mungu amenitendea.
Mungu amekutendea nini?
Nimejenga nyumba ya biashara.
Baada ya upako.
Baada ya upako nikarudisha tena biashara yangu sasa.
Hiyo hapo.
Hiyo nyumba ya biashara nimejenga hapo.
Umeshaimaliza?
Imeshaisha na biashara imeshaingia tayari sasa.
Pigia Yesu makofi. Haujaleta picha? Oh, ndio hiyo hapo. Pigia Yesu makofi ya juu. Ayaya. Aha.
Basi haikuishia hapo. Nilitoka tena pale nikaenda kutafuta maisha tena mengine. Nilipotengeneza hiyo biashara nikaenda migodini.
Ukaenda migodini.
Nikaenda kuanza kufanya biashara ya dhahabu.
Aha.
Mungu amenitendea, nimepata milioni 45.
Ukapata milioni 45 kwenye biashara hii.
Ndio. Kwenye biashara.
Hiyo ni dhahabu.
Hiyo ni dhahabu hiyo, gold.
Pigia Yesu makofi. Mambo lazima yabadilike, utaongezeka au utapungua. Aha.
Baada ya hapo nilinunua pikipiki
Umenunua pikipiki mpya.
mpya. Ndio.
Ayaya. Baada ya kuja kwenye upako, maisha yako yanarudi nyuma, yanaenda mbele.
Yanaenda mbele mtume.
Mwambie yako nitaenda mbele, sitarudi nyuma. Mwambie tena, mwambie tena mwingine, hautarudi, utaenda. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Mnayo imani na nyinyi? Pokea pale ulipo. Ayaya. Aha. Umemaliza?
Bado naendelea.
Malizia.
Baada ya hapo tuliposikia kongamano la kufungua hema hili, tulikuja na mke wangu kwenye ufunguzi.
Kwenye ufunguzi. Mkaja.
Tukaja hapa tukaandika maombi 12 ninunue kiwanja.
Aha. Ndio. Aha.
Kiwanja tayari nimeshanunua.
Umeshanunua? Pigia Yesu makofi. Na nyie mko tayari kupokea? Wangapi wako tayari kupokea? Umemaliza brother?
Tuliandika tena na maombi 12, mke wangu apate ujauzito mapacha.
Tena mimba.
Mimba tayari imeshapata.
Yuko wapi? Amepata? Yuko wapi?
Ameshapata, lakini sijawapa media. Ninayo hapa picha yake nimesahau kwa.
Lakini iko wapi? Inaonyesha na mimba. Tuonyeshe. Haleluya. Hebu wote sema inawezekana. Sema napokea, napokea, napokea. Yaani kila alichokiandika kweli ana mimba. Kweli si kweli? Njoo hapa baba, njoo. Ayaya. Mambo ni mazuri sana. Leta mafuta na kuongeza mara 7.
Kuja tena na marafiki zangu hao wameniona,
Marafiki,
waliniona mambo yangu yanavyokimbia.
mambo yanavyokwenda speed. Wakasemaje?
Tunakufuata.
Wakakufuata.
Wapo hapo.
Watu watakufuata kuanzia sasa kuja hapa. Wako wapi?
Wapo hapo.
Waambie njooni marafiki zangu.
Njoni mjomba Simoni, njoni na mwenzako hapo na Sai Robert, njoni hapa.
Waliona mambo yako wakasema tunakufuata.
Wananifuata.
Watu watakufuata watake wasitake. Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa, anasema njoo. Yaliyoibiwa, anasema haleluya.
Mtume, baba huyo katika upande wa madini si kwamba anakodisha yale mashimo, ni ana shamba na hao wote wana mashamba ya madini.
Wote nyinyi mna mashamba,
Yeah.
mmeleta na mchanga, nitaubariki mkapate dhahabu.
Ubariki tuta. Amina.
Lazima uwazalie dhahabu.
Amina.
Lazima mashimo yenu yateme. Yateme nini? Sio mauzauza. Unachimba unakuta mauzauza. Unachimba mauzauza. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna, na haijaandikwa hivyo kwako.
None, and it's not written that to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umefurahi brother? Jirani we.
Jirani we, jirani we,
Jirani. Leo nimekuja na ushuhuda.
leo nimekuja na ushuhuda.
Leo
Leo nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda.
Oh, leo, leo, leo nimekuja na ushuhuda.
Leo nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja, nimekuja leo, leo, leo
Leo nimekuja na ushuhuda.
nimekuja na ushuhuda. Mimi oh, mimi nitacheza cheza,
Cheza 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 kwa furaha, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
maana Bwana amenitendea. Mimi nitaimba
Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza.
piga makelele, maana Bwana amenishangaza. Hakunyamaza nilipomwita,
Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomwita,
aliitika nilipolia.
Leo nimekuja na ushuhuda.
Hakunyamaza nilipomwita,
Hakunyamaza nilipomwita,
aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomwita, aliitika nilipolia.
Leo nimekuja na ushuhuda. Mbona sasa unapiga makelele?
Ni nini Bwana amekutendea jirani?
Jirani
Mbona sasa unashangilia sana? Ni nini Bwana amekutendea jirani we?
we, jirani we,
Ayayayaya,
Haujui shimo alilonitoa Yesu, haujui kichaka alichonitoa Baba, haujui mavumbi aliyonifuta Yesu, haujui magonjwa aliyoniponya Baba.
haujui
Mimi sijachanganyikiwa sababu Bwana amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana. We jirani, nami siwezi jizuia, ndio maana ninamshangilia, maana yeye ni Bwana wa yote. Ananana, hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani wewe.
ili tumsifu jirani.
Nasikia upako.